Kaka Tezo, unaweza ukatueleza tu unachotaka kutuambia. Sisi tuko tayari yani kukusikiliza, kwa sababu tangu umefika hapa unajiumauma tu, eh? Hakuna chochote ambacho unachoeleza. Wewe tuambie.
Na isitoshe shemeji, sio kawaida yako ukijaga hapa nyumbani kuwa hivyo. Kuna nini kwani?
Ni nguo zake mzee Kalubandika.
Kaka, mbona bado yani hatujakuelewa bado?
Ndupa na shemeji, kama mnavyofahamu, kama mimi na bwana Kalubandika shughuli zetu ni za uwindaji. Wakati tulipokuwa katika kuwinda, ghafla alitokea tembo ambaye tembo huyo ana mtoto, akatuvamia sisi. Mimi kwa bahati nzuri nilinusurika, lakini kwa mwenzangu bwana Kalubandika ikawa bahati mbaya kwake. Hivyo basi amepoteza uhai.
Shemeji, mume wangu, mume wangu shemeji, shemeji, mume wangu, shemeji, shemeji, sio ya kweli shemeji, shemeji, namtaka mume wangu shemeji, shemeji, namtaka mume wangu. Kwa nini afe wewe ubaki wakati mmeondoka wote shemeji?
Shemeji, kwanza pole sana kwa msiba mzito ambao umetukuta, kwa sababu kuondokewa na mume ni swala zito sana. Lakini hata mimi pia mdogo wa marehemu nina uchungu mzito sana moyoni.
Asante sana shemeji, huu msiba ni wetu sote. Pole sana na wewe.
Asante, asante sana. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Tena ningependa zaidi unipe nafasi ya kunielewa kwa upana. Kama unavyofahamu kwamba marehemu kaka yangu mzee Kalubandika hatuko naye tena, hatuko naye, na maana umebaki wewe kama mjane hapa sasa. Lakini tatizo hasa ambalo lipo kwako wewe mjane ni mjane ambaye hauna faida, kwa sababu kwenye familia yetu hakuna kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba tunajivunia kwako. Hapana. Pengine labda hapa angebaki watoto, tungesema mjane wewe unabaki hapa na watoto, lakini hakuna. Kwa hiyo sasa zaidi tulichuma naye mali nyingi sana, mmefanya naye vitu vingi sana vya maendeleo. Kwa hiyo hivyo vitu na mali inabidi zirithiwe sasa, na mlisi mwenyewe sio mwingine, ni mimi hapa mdogo wake na Kalubandika. Kwa hiyo shemeji, mimi nimeleta hizo taarifa kwamba inabidi hizi mali zote sasa ziwe mikononi mwangu. Si umeelewa vizuri?
Shemeji, nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana. Ila ninavyojua mimi, imetokea bahati mbaya marehemu ameacha urithi. Warisi wanajulikana shemeji.
Kwamba ni mke aliyechuma naye mali na la pili ni watoto.
Ehe. Hapo hapo kwenye watoto sasa. Wewe haujazaa na kaka yangu. Haujazaa naye watoto. Yule mwanamke ni mjinga sana. Na tena ni mjinga kweli kweli.
Usiniambie amekutukana.
Mimi bora hata angenitukana kwa sababu hana tusi jipya la kunitisha mimi kusema kwamba labda niogope. Hakuna.
Haya, huo ujinga wake ni nini hasa?
Bwana, mimi leo nimepata hasa kupita pale kwa marehemu kaka yangu. Na nikamkuta yule mwanamke amejaa tele pale. Nikajaribu tu kuzungumza naye kwa ustaarabu, kwa ungwana na bashasha zote. Nikamwambia, bwana, wewe hapa haujazaa na marehemu kaka yangu tayari ameshafariki. Sasa hizi mali inabidi zirithiwe na mlisi mwingine hatoki mbali, ni mimi hapa dogo la marehemu. Lakini nakwambia yule mwanamke kawa mbogo, kawa mbogo, kawa mbogo nakwambia. Nikaona sasa hapa tutafika pabaya. Sijui unanielewa vizuri.
Sasa hapo mume wangu nimekuelewa. Huo ndo ujinga wake. Hivi mume wangu unajielewa kweli wewe? Hata kama hawajazaa, tambua yule ni mke tena halali kabisa wa ndoa, na yeye ana haki ya kurithi hizo mali. Wewe unataka kurithi mali kwa kama nani? Wakati yule ndo alochuma mali na mumewe, unaanzaje wewe kurithi? Acha tamaa mwanaume wewe.
Kwa mimi sijielewi. Yaani kwamba wewe umeolewa na Zamwamwa. Kwa mimi Zamwamwa na mke wangu naye Zamwamwa, si ndio hivyo? Alafu naona unaanza kunikosea adabu sasa. Na nyinyi ndo wale wanawake ambao umepotoka na mnataka kupotosha na jamii. Ni maandiko gani ambayo yanaosema kwamba mwanamke hajazaa na mtu, mumewe hajazaa naye na yule mume amefariki, mali zikalisiwa na mwanamke? Uliona wapi? Haya, yule mwanamke pale alipo sawa, ni mjane, sikatai, lakini bado anadai. Yule hajazeeka kusema kwamba sasa ifike hatua asiolewe. Haya, kama yule mwanamke akija kuolewa na mwanaume mwingine, ina maana mali za kaka yangu sasa ziende zikalisiwe na mwanaume mwingine, si ndio unachokitaka wewe? Acha mambo haya. Sitaki tukwazane kabisa. Acha hizo wewe.
Sasa hapo naona unaichokoza vita. Tena unachokoza vita kabisa. Na ninavyomjua mimi dadangu yule na shemeji marehemu kaka yako wametoka mbali. Kumbuka tangia wewe ulivyokuwa gerezani mpaka umetoka jela umekuja kunioa mimi, umewakuta wale kwenye mahusiano yao. Leo hii unataka kuja kulisi mali kirahisi rahisi, wewe ukiwa kama nani? Unajua shida gani ulizopitia mpaka akachuma zile mali? Leo unataka kulisi mali wewe ukiwa kama nani?
Bwana, nisikilize kwanza. Unajua hayo yote ambayo nazungumza, sijui nimewakuta, sijawakuta, mimi hao mambo hayanihusu. Lakini kinachotakiwa ajue tu yule mwanamke kwamba ajiandae, yani kuanzia muda huu mrithi halali ni mimi. Halafu unapokuwa unazungumza ujue kabisa unaongea na mume wako. Haongei tu na mtu tu labda mtaani nini, mimi ni mume wako. Kwa tafadhali sana uwe na stara. Nimekuita hapa kwa heshima na taadhima, nikushaurishe mke wangu, basi letu liwe moja. Sitaki mimi niongee hivi na wewe ongea la kwako lingine. Au mambo mimi hayanihusu, nimewakuta sijawakuta, mimi hayo mambo hayanihusu.
Ila kinachotakiwa tu yule mwanamke ajue kwamba zile mali sasa inabidi zilisiwe na mimi. Full stop.
Shemeji Tamasha. Shemeji.
Salamu.
Alaikum salam. Vipi shemeji yangu?
Shemeji, huu mguu nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Shemeji Tamasha, siwezi amini kwa sababu wewe ni bado ni kizuka eh? Kama ni msiba hata heda bado hujamaliza, wala msiba haujakauka kabisa. Leo hii kizuka kama wewe na nguo zako hizo unatembea humu mitaani. Nahisi huko kuna tatizo huko. Haya, niambie shemeji yangu, shida ni nini?
Shemeji, sio kama napenda kutembea na nguo nyeusi mitaani, ila Ndupa shemeji.
Ndupa? Haya, huyu Ndupa amefanyaje?
Ndupa amekuja nyumbani shemeji, amekuja kuniletea kizaizai na kudai kwamba mimi niondoke pale nyumbani kwa sababu mimi sina hadhi ya kuwa mrithi wa mali ya marehemu mume wangu. Yote kwa sababu mimi na mume wangu hatukubahatika kuzaa shemeji.
Huyu Ndupa sasa naona amechanganyikiwa. Mwanaharamu kabisa huyu. Yeye anasubutu kutoka kwake kuja kwako kuja kuambia ujinga kama huu kweli? Wakati akijua kabisa kama wewe ni mke wa marehemu kaka yake. Eh? Amechanganyikiwa au kitu gani? Hana akili kabisa. Sasa shemeji, nikwambie tu kitu kimoja. Wewe rudi nyumbani. Hilo jambo niachie mimi. Wewe utaendelea kukaa pale na hautadhulumiwa hata kidogo.
Shemeji, nitashukuru sana kwa ushirikiano wako. Na nitashukuru sana ukinipambania kupata haki zangu.
Sawa shemeji, wala usiwe na wasiwasi. Mimi nakuahidi nitakutana na huyo Ndupa. Nitaongea naye, nitakabiliana naye na nitamueleza. Rudi nyumbani shemeji.
Haya shemeji.
Asante. Pole.
Za asubuhi shemeji.
Wewe za asubuhi za nini? Za asubuhi za nini sasa? Achana nayo. Bwana sikiliza. Nadhani unafahamu kila kinachoendelea juu ya wewe kuendelea kukaa hapa. Sasa basi, mimi nimekuja na haya mawili. Uchague kimoja. Niuze mali za kaka yangu, niuze hapa ili nikupe kisumuni chako. Au la, nikuoe ili uendelee kuishi hapa kama mke wangu mimi. Chagua moja.
Hivi shemeji, una akili sawa sawa? Nakuuliza, una akili wewe? Sasa naomba unisikilize. Tena naomba na mimi unisikilize kwa makini. Hapa mimi ninapokaa ni kwangu na nakaa kwa urithi wa mume wangu. Wewe unakuja huko unakuja kuniambia mimi maneno kama hayo, wewe kama nani? Wewe kama nani shemeji unakuja kuniambia mimi maneno kama hayo?
Hapa kwako. Hapa ni kwako nakuuliza? Wewe tangu lini hapa pakaa kwako? Lini? Alafu wewe ni kwamba yani tayari ushaota meno ya juu ambao kwamba unaweza tu kafungua mdomo wako ukaongea chochote unachojisikia, si ndio? Au unataka nije hapa nikujie hapa na mteja niuze mali za kaka yangu na ukiwa hapa hapa? Si unachokitaka?
Wewe mwanamke usinikorofishe.
Hebu nisikilize. Tena naomba unisikilize. Hapa ni nyumbani kwangu mimi. Sawa? Na hizo hasira unazozitumia hapa kuja kuniambia masuala ya kuuza nyumba, sijui kuleta mteja, ungezitumia kwenye kutafuta. Yote asingekukuta hayo kugombea mali za kakaako. Wewe unajua mimi na kakaako tumechuma muda gani? Unajua nimehangaika vipi mimi mpaka kuipata hii nyumba au kupata hizo mali? Au unaongea tu kirahisi rahisi? Sasa nisikilize, wewe mtoto wa kiume.
Mwanamke kinatia hasira hiki. Yaani hivi mimi naongea naona kama unazungumza. Hivi wewe mimi nakaa naongea naona unaongea unazungumza nini sasa? Wewe unaongea kitu gani? Unataka hapa mimi nikutwange mangumi, nikugonge vizuri vizuri. Mimi sitaki habari hizo. Nakwambia kabisa mimi nitakuja nikuue. Nikupige hapa nikuue. Usetee hizo. Nipige kufuli pale ndio ujue kwamba mimi ninachokiongea niko serious na maanisha. Au nije hapa nikutie bisu hapa hapa nikuulie mbali mimi. Ndio unitia hasira. Nikikuangalia hata hapa hujai. Wewe nani? Unakuwa unanitetea mimi ghadhabu kila siku. Nashindwa hata kula kwa raha na kuwaza wewe tu nani? Hapa haujai kwenye viganja. Wewe usinitafutie lawama mimi kwa Mungu. Sitaki kufanya dhambi kwa ajili yako. Sitaki kufanya dhambi kwa ajili yako. Chonde chonde na kuomba. Hii sura unaoiona hii, sintokuja tena kwa kuongea. Sintokuja tena kwa mazungumzo. Nikija hapa nakuja na vitendo. Nadhani utakuwa umenielewa wewe. Wewe. Wewe, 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 wewe. Niangalia hivi hivi na uniogope. Mbavu wewe. Wale wako nije hapa tu ufungue bakuli. Nakuja na vitendo hapa. Mbavu wewe. Uangalie hivi.
Mke wangu, mimi katika hili siwezi kukulaumu wewe, na wala mimi mwenyewe siwezi kujilaumu. Na pale daktari alipotuthibitishia kwamba sisi ni wagumba, na kwa sababu kisha sema, ina maana wewe huna uwezo wa kubeba mimba na hata mimi sina uwezo wa kukubebesha mimba. Kwa hiyo kilichobaki sasa dunia tuiendelee, maisha mengine tuyafuate, mke wangu.
Ni kweli mume wangu, ila mimi leo imeniuma sana daktari alivyotupa majibu ya kusema kwamba hatutobahatika tena kupata mtoto. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana mume wangu. Yaani nilitamani nipige kelele pale pale, lakini nikajikaza.
Kuumia hata mimi niliumia. Niliumia sana tu. Lakini hayo tena tumwachie Mungu na wala tusiingilie kazi zake. Ila mimi kuna kitu kimoja ambacho kinanipa tabu kidogo katika kichwa changu. So, sisi mke wangu tuna mali zetu, tuna majumba, mifugo. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba Mwenyezi Mungu akija akituchukua sisi kwa maana ya kifo, nani atarithi mali zetu?
Ni kweli hata mimi huwa natafakari kila siku, lakini sipati majibu. Ee Mungu, ni nini hatima mali zetu?
Ni kweli, ni kweli kabisa, na tumwachie Mungu mwenyewe, yeye ndo mwenye kujua. Lakini mimi nimeona kuna jambo moja.
Bwana mdogo Ndupa karibu atarudi uraiani. Sasa nilikuwa nataka yule akijua aongeze nguvu. Na aongeze nguvu kwa maana ya kuoa. Aoe, azae watoto, basi hawa watoto watakuja kurithi.
Vizuri, lakini mume wangu, bora hizi mali tungetoa wakfu. Hata baadaye Mwenyezi Mungu akituchukua tutazikuta ahera.
Sawa, kuhusu wakfu umezungumza vizuri, lakini kuna maisha ya hapa duniani na inawezekana kuna jambo ambalo wewe ulifahamu, mke wangu. Ahera ni ahera tu.
Sawa.
Mume wangu, mume wangu, kweli umeniacha. Mume wangu, nani atanifanyia yote uliokuwa unanifanyia mume wangu? Mume wangu, unipenda kote ulikonipenda mume wangu. Lakini mbona umeniacha mume wangu? Mbona ungeniambia unakokwenda huko kama urudi mume wangu. Mume wangu, mimi nabaki na nani? Mume wangu, nimekuzoea mimi. Mume wangu, nitaishi na nani? Mume wangu, mume wangu, nitakukumbuka mume wangu kila siku baba. Kila nikitafakari mume wangu, kila siku nakuona machoni mwangu. Mume wangu umeondoka kweli? Au Mungu, nimekukosea nini? Nimekukosea nini? Mume wangu ndio alikuwa faraja yangu. Mume wangu ndio alikuwa kama mwanangu. Sina mtoto lakini najua kucheka naye yupo. Nazunguka lakini nikirudi nyumbani mume wangu upo. Leo mume wangu niko mume wangu. Mume wangu mdogo wako kawa si mtu tena. Mume wangu mdogo wako kawa nyoka. Nguvu zote mume wangu tulizoziweka. Leo mimi sina thamani. Leo sina utu mimi kwako. Mume wangu, kwa nini umeniacha? Bora ungeniacha nitangulie mimi mume wangu kuliko ulivyotangulia wewe. Umeniachia mtihani mimi kwenye familia yako. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Mume wangu. Mungu we. Oh, Mungu.